Namwambia kipindi ndio hiyo, kipindi ndio hiyo. Sasa anasema ni usingizi ndio nataka sana. Nakaa tu namnyemelea, nimeweka kuangalia, ona ona. Namfinya pole pole. Anasema naona tu, unaona wapi? Wewe unasinzia. Hmm? You are just slumbering. You are now somebody pretending to be awake. Mungu amesema yeye sio mwanadamu asinzie wala alale. Mlinzi wa Israeli halali. Haleluya. Ambia mwenzako mlinzi wangu halali
Mlinzi wangu halali.
wala hasinzii. Haleluya. Na kama umejua hivyo, maadui watatokea wengi. Maadui watakuja pande nyingi sana. Watakufinyilia hata kimaisha. Na wale ambao wamesimama na Yesu, mambo yao si rahisi sana. Kila wakati inakuwa ngumu mambo yao. Uramenya wale ambao wamesimama ndani ya Kristo, mambo yao si nywe. Mimi siwezi kuhubiri kama mhubiri wa uongo. Hata ukiwa kwa Yesu unatajirika mara moja. No uwilite. Ukiwa kwa Yesu mambo ni nywe. Maadui ndio wanatokea, watatokea kwako kwenye simu. Waanze kupiga kila kitu chako. Wanakuja, wanakuja, wanakutupia magonjwa, wanakutupia hii. Lakini ukweli ni kwamba hakuna wakati Yesu ataachilia ulale kwa sababu ya mapigo ya shetani. Hakuna wakati kazi yako itakwama. Haleluya. Hakuna wakati mtoto wako atafukuzwa shule. Watakuwa wakiweka mikono hivi. Ala, huyu jamaa. Hii kamhubiri kanahubiri hapa. Look at what he is doing. Doing marvelous. This mzee wa kanisa. I see him preaching, telling people some things hapa. Lakini naona kila wakati hata sione kiona kazi sana. I see children wake wakienda shule. Naona tu kila kitu kikiwa sawa sawa. Inafanyika nini? Wengine wanaanza kuongea sasa story zao. Huyu si peke yake. Na mimi nawaambia na mimi si peke yangu kweli. Wewe waambie mimi si peke yangu. Ronge wewe si peke yako. Bwana asifiwe sana. Mimi si peke yangu bwana. Hapa kuna watu wanne ndani yangu. Ronge kuna bana. Kuna Ibui. Kuna Mungu Baba, Mungu Mwana na kuna Roho. Mimi nakaa kama vile nani? Kama vile Danieli katika tundu la shimo. Unajua Danieli alipoingia katika tundu la shimo sababu ya kuonewa Mungu wake. Maana yeye amekuwa mtu mwaminifu, haombi Mungu mwingine mpaka akapatiwa kesi. Aingizwe kwenye shimo la simba. Akakuliwa na simba, lakini ilifanyikaje? Simba walifunga kinywa. Wakaamua tena wamwingie katika moto wa tanuru. Na akaingizwa. Alichomeka. Na badala yake walionekana watu wanne katikati ya tundu lile. Because the Spirit of God added the number. When you are two, you become three. When you are three, you become four. They were three, they became four. Because the Trinity was there. Carry with you the Trinity of God. As a young man, don't be shaken. Man, you are not under any curse. Na kama unajua kuna curse, you break it immediately. Because some people are suffering curses as a result of their sins, their parents' sins, their, unajua wanakaa wakibeba. Ukanengerwa kirumi ya rime. No, kwa watu wale majo. Ungoka akunengerwa kanengeria mwana. No, no. Sema haitakuwa hivyo.
Itakuwa hivyo.
Sema haitakuwa hivyo.
Haitakuwa hivyo.
Nimebarikiwa mimi. Sema nimebarikiwa mimi.
Barikiwa mimi.
Mimi si wa laana. Hata kama baba yetu alikuwa na laana, si wa laana. Wale mwathani woni kwa ukoo kwako. Mantu yao na kwa mataifa. Sitaki kwangu. Hayo mambo yanatokana na mataifa. Sitaki kuyasikia. Those are the things of the Gentiles. Things of the nations. They don't belong to you. Bwana asifiwe. Hey, murume. Wewe haja kuita haja kuiite kuma Januari, kutoka Januari Wakristo wengine wanafikiri mambo wataenda tulee. Let me tell you something. Na mimi nataka kuambia, if you want to see God, be a man Who pray, who seeking God. Hata kama uone nafasi ya kuongea hapa, si uende mlimani. Mimi natakanga sometimes to experience nguvu ya Mungu. Nataka tu experience nguvu za Mungu wakati mwingine kwa njia ya kuomba hata peke yetu kichakani. Mimi ningependa hata vijana na wamama uniambie niwapeleke mlimani siku gani. Mimi niko tayari. Mimi nataka kusikia, mimi nangojeanga kusikia wale watu wa vijana wetu, hati wa mama wetu, wazee wetu wengine wameenda mlimani. Kila wakati nangojea kusikia. Nimeona Mungu ushuhuda siku, nimeona Mungu nilipokuwa mlimani. Because you don't want to go and pray. You are going to be superior and powerful when you are under the Lord's need. Chini ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Ewe wapendwa, ningependa hata kama kuna wengine wanataka kwenda kuomba, twende Jumamosi. Maana sasa sitaki kuambia siku nyingine. Utenge hata siku nyingine. Wewe kama ni mwanafunzi, uniambie niko tayari basi tukaombe. Why? I want to see. God want to see how you can cry alone. God want to see how you can shout hallelujah in the mountain alone. Kila gani? Wewe akona na kwenda. Kalira kabisa kana Mungu wenda. Lakini wengine tukiambia tusiombe hapa. Ai! Lakini hataomba. Maana wanaogopa hata kusema bila wanataka. Wanaogopa ule mwingine, unapo ule. Lakini ukienda kule mlimani, unaenda peke yako. Hata kama unaenda na bibi yako, unamwambia wewe nenda kona yako. Tuita mama. Lakini bwana, eta kona yako, duro eta. Na ingete kona yangi. Tuchamani matayano. Hata ikana mathaa. Tukutane after 2 hours of intense prayer. Kuromba mathayo tukasimamia. Kuna center, hata kama tuko watano, kuna center tunawekana. Maana uko na saa. Na kama una saa, unasema eh, ukisikia nisema eh. Hatuita nini? Utore. Tunakaa chini, tunaongea, tunasemesana mambo ya Mungu, namna gani? Tunasema eti sana time nyingine sasa kwenda. Tunatapanyana tena, tunapata saa tena. Kila mtu ana njia yake. Tunaomba tunasema another 2 hours. Inafika saa 10 tunatoka. Hata kama kulikuwa na shida gani, sumu imekuliwa wapi, zitapikwa. Haleluya. Yesu atafanya kazi. Na kama kazi haifanyiki, Mungu anataka hiyo jambo ikae namna hiyo. Tunaambia Mungu mapenzi yako yatendeke. Na hautaharibika. Hakuna kitu kitaharibika. Let us be people who seek God. Wakati huu tuende mlimani mwa Bwana. Maana ndiko Daudi alisema msaada wake huko huko. Alisema nitainua macho yangu nitazame mlimani. Huko ndio msaada wangu unatoka. Bwana asifiwe. Ni hata niache niteleze miguu yangu. Atanikinga na adui zangu milele na milele. Bwana asifiwe sana. Hata kama daktari anasema ni ugonjwa gani, ambia Mungu, huu ugonjwa si wangu, katae. Bwana asifiwe sana. Kwa ugonjwa gani wako ile ameona Mungu na macho. Watu wengine wanasema nimeona kidole cha Mungu. Nasema mimi nimeona mkono wote. Haleluya. Yeah. Tabisema Mungu wako atalala. Mimi naona kuna wengine wanaona wanaanza kuchuku Mungu. Wanaona huyu Mungu kweli ni msifu kwa nini? Sio kwa vile, sio kwa sababu ya kile umeshika, ni kwa sababu ya kile ambacho kiko mbele yako anakuwekea. Na mtu kumagao mtu ito nyiri. Mtu akare mtu na wete. Ah ah. Kile kitu na nombi, tena wewe. Karamu tu ndio vipindi. Huyo wira Mungu mbwe. Mimi nakuwa nawaambia mara nyingine mambo ya imani. Na mkaona ni kama nacheza. Wakati siko nimejenga hata kanyumba hata kamoja. Nilikuwa nikijenga nyumba. Nilikuwa nikipima nyumba na mecha.